Kufiwa kwa watoto 7 ilikuwaje?
Unajua hakuna mtu anayeweza kujiandaa kwenye matatizo.
Hawa watoto wote ambao walikuwa mkibahatika kupata riziki ya mtoto anatoweka, ilikuwa ni kwa mwanamke wako huyu huyu au ni mwingine?
Huyu ni kwa mwanamke mmoja. Adamu tunamwamini Mungu, lakini kuna wakati unafikia kikomo, akili yako inafikia kikomo. Watoto wangu wote walikuwa ni wa kiume, hata wao walikuwa wanakufa pia wote walikuwa ni wa kiume.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Hii ni kona ya mtaa. Leo nimekutana na kakaangu, mtumishi wa Mungu, mchungaji Andrew Kiwelo. Huyu ni mwimbaji pia wa nyimbo za Injili na ana mambo mengi sana ya kuzungumza na mimi, lakini mkasa mkubwa wa kusikitisha ambao hata wewe mtazamaji wa Global TV utasikitika, kufiwa na watoto 7, ilikuwaje? Anakwenda kutuambia. Kakaangu, habari yako?
Safi kabisa ndugu yangu.
Pole kwa matatizo ambayo yamekukuta.
Nashukuru sana sana.
Lakini Watanzania walio wengi hususani watazamaji wa Global TV kipindi cha Kona ya Mtaa wanatamani kujua kufiwa kwa watoto 7 ilikuwaje?
Unajua hakuna mtu anayeweza kujiandaa kwenye matatizo. Hata wewe siamini kama kuna jambo umejiandaa nalo kwamba nitapitia kwenye tatizo kesho ama kesho kutwa, lakini yalinikuta kama yalivyowakuta watu wengine. Lakini tulishangaa tu imeanza, tukapata mtoto wa kwanza akafikisha kama miezi 3 akaondoka. Tukapata wa pili akafikisha wiki 2 akaondoka. Tukapata wa tatu akafikisha wiki 1 akaondoka.
Hiyo ni mfululizo, back to back.
Ya, hiyo ilikuwa ni mfululizo. Kwa hiyo tukapata watano pia akatimiza yule kama miezi 4 hivi, baadaye akaondoka. Tukapata wa sita, yule alitimiza miezi 2, baadaye naye akaondoka. Tukapata wa saba ambaye sasa wa saba alituacha akiwa na miezi 8. Yaani amezaliwa, tunacheza naye, ni mtu kabisa anasikia, tukiwa tunaomba, naomba, tukiwa tunafanya, yani ni mtu ambaye alikuwa mtu kabisa, alikuwa anaitwa Favor, na bado akatuacha akiwa na miezi 8.
Pole sana.
Asante sana.
Na hawa watoto wote ambao walikuwa mkibahatika kupata riziki ya mtoto anatoweka, ilikuwa ni kwa mwanamke wako huyu huyu au ni mwingine?
Huyu ni kwa mwanamke mmoja tu ambaye ndio nilimuoa mke wangu wa ndoa, na ndio huyo tuliopata matatizo tukiwa pamoja. Yeah.
Wakati matatizo yanatokea, labda na matatizo yalikuwa yanatokea mfululizo mfululizo, kama wazazi mlikuwa mnachukuliaje? Ni hali ya kawaida, yani kwamba ni Mwenyezi Mungu ndio amependa, au kulikuwa na kitu gani ambacho mlikuwa mnawaza nyinyi kama nyinyi?
Kwa kawaida kwa mtu yeyote unapopatwa na matatizo, hasa swala la kufiwa, cha kwanza kuna mambo mengi unawaza. Na mwanadamu tunamwamini Mungu, lakini kuna wakati unafikia kikomo, akili yako inafikia kikomo, elimu inafikia kikomo, unawaza hili na lile, kuna nini? Lakini kama watumishi wa Mungu tulijaribu kumuuliza Mungu kwamba kuna nini. Sasa wakati mwingine Mungu unaweza kuwa unamuuliza, lakini unashangaa kabisa Mungu amenyamaza, haongei chochote kuhusu habari ya hilo. Lakini tulipoendelea kumtafuta Mungu na kuamini katika Mungu, baadaye tukapata kwamba ufumbuzi ilikuwa ni nini. Na baadaye tukapata kwamba zilikuwa ni mambo tu ya rohoni, mambo ya rohoni, ni vita za rohoni. Unajua ukiwa mtumishi, kipindi unapookoka na kutangaza kwamba umeachana na mambo ya shetani na kumtumikia Mungu, unakuwa umetangaza vita kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo zilikuwa ni vita za rohoni. Na hasa ukiwa mtu fulani hivi, shetani anajua kwamba huyu nisipo hakikisha namkwamishia hapa, hakuna mahali ambako anaweza kuniacha.
Kwa hiyo upande wako ulikuwa ni ushindi, kwa maana ya kukata tamaa na ukaendelea kumwamini Mwenyezi Mungu na kuendelea kupata baraka. Je, mmepata mtoto mwingine?
Tunashukuru Mungu, na baada ya kuamini na tumepata mtoto mwingine, mtoto wa 8 huyo, ambaye sasa tuliongea na Mungu na Mungu akatuambia huyo mtoto lazima ataishi.
Wa 8.
Na kwa sasa ana mwaka mmoja na miezi 4. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu ni wa kiume, na watoto wangu wote walikuwa ni wa kiume, hata wao walikuwa wanakufa pia wote walikuwa ni wa kiume.
Hongera sana.
Asante sana.
Vipi kuhusiana na wazazi wenu pale mnapokuwa mmepata mtoto wiki 2, wiki 3, mnakuja mnatangaza msiba kwamba maana ya mtoto amefariki, wao wazazi walikuwa wanasemaje?
Kwa wazazi wetu haikuwa shida sana, na kwa sababu watu pia nao ni watu wa Mungu, upande wa mke wangu na upande wa kwangu pia ni watu wa Mungu ambao pia wanamtegemea Mungu. Kwa hiyo walikuwa wanasikitika. Kama mwanadamu kuna namna unavyoumia. Yaani kuna namna unajiuliza kwamba kwa nini iwe hivi? Hasa wazazi, unajua tumbo huwa linauma. Yaani unaona kwa nini mtoto wangu anapitia haya? Kwa nini iwe hivi? Kuna nini? Kwa hiyo wote tulishirikiana kufunga na kuomba, lakini maneno hasa yalikuwa mengi sana kwa upande wa majirani.
Hasa wale ambao hawamwamini Mungu. Lakini pia kuna wale ambao wanasema wanamwamini Mungu lakini imani zao bado ni haba. Hao ambao pia walikuwa wanaongea maneno mengi, wengine wanasema mnatoa kafara, wengine wanasema labda damu zenu haziendani, wengine wanasema haiwezekani, kuna kitu fulani, labda twende kwa mganga wa kienyeji tuwapeleke sehemu fulani, kuna mtaalamu yuko Sumbawanga, kuna mtaalamu yuko Iringa, kuna mtaalamu yuko wapi, ili twende tukaangalie tatizo liko wapi. Kwa maneno yalikuwa mengi ambayo pia yangemkuta mtu ambaye hana imani na hana misuli ya imani hasa, angemwacha Mungu na kwenda kwa waganga wa kienyeji. Lakini sisi tulijua tunayemtumikia ni nani. Kwa tuliendelea kukomaa na kuweza kumwangalia Mungu anasemaje.
Unajua, inapotokea matatizo kama hayo ambayo yanavunja moyo kwa baadhi ya wanaume wanapokuwa wanashauriwa na watu, saa nyingine mke wako amwendani naye, mke ana mkosi, haikukufikia hii labda ukatamani kumwacha mke wako, kwa maana ukizani labda yeye ndio anamkosi anasababisha misiba hii ambayo inakuja kwenye familia yako?
Yalitokea mengi sana ndugu yangu, yalitokea mengi sana na watu waliongea kila mtu alichotaka kukiongea. Lakini kitu kimoja ambacho niligundua na nilimwambia mke wangu siku moja, nikamwambia mimi sikukuoa ili unipe watoto, yani ulinizalie, nilikuoa wewe kama wewe. Kumbuka nilikupenda kabla hujawa na watoto. Kwa hiyo watoto wanatoka kwa Mungu, watoto haunipi wewe, watoto wanatoka kwa Mungu. Kwa hiyo kama Mungu ametaka tupate watoto, mimi na wewe tunapata. Lakini kama Mungu hajataka tupate watoto, pia tutamsubiri Mungu huyo huyo na tutasubiri mpaka mwisho wake tuone nini. Lakini siwezi kukuacha kwa sababu sikukuoa kwa sababu ya watoto. Kwa sababu kama nilikuoa kwa sababu ya watoto, wako wasichana wengi tu ambao ningewafuata, lakini mimi sikufuata wewe kwa sababu unipe mtoto. Yeah.
Wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, kwa maana uko kiroho zaidi kanisani ambapo wewe ndio unaabudu pale na kufundisha pia. Waumini walikuwa wanasemaje kutokana na matukio ya mara kwa mara kutangaza msiba ya watoto wako 7?
Unajua muumini mara nyingi anaweza kaogopa kumfuata mchungaji moja kwa moja na kumwambia, lakini naamini kwamba kuna maneno maneno ambayo lazima wangekuwa wanaongea, lakini pia tumeyasikia. Unajua kila mmoja unapokuwa unalea kanisani unakuwa na kondoo, si kila mmoja anaweza kuwa mwaminifu. Kwa kila mmoja kama mwanadamu pia, sababu tuna waumini lakini ni wanadamu. Walisema pia na wenyewe mengi, na wengine pia waliondoka kanisani kwa sababu kwa namna yao wanavyowaza. Kwa maneno mengine wanasema huyu anatoa kafara, huyu mwingine anafanya nini, hawa mambo mengi.
Kwa hiyo ilikuja kwamba baba mchungaji anatoa kafara watoto zake.
Baba mchungaji anatoa kafara watoto zake.
Na hii ilikuwa inakuumiza kwa kiasi gani?
Inaniumiza kama mwanadamu, pamoja na kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini kama mwanadamu unaumia kwamba ukiangalia umemuishia Mungu, unamwangalia Mungu, unamtegemea Mungu, lakini kuna mtu mwingine na wakati mwingine anakuona kabisa kwa una jitihada kwa namna unavyomtafuta Mungu, kwa namna ulivyojikana, kwa namna ulivyomtegemea Mungu, alafu ghafla akwambia huyu mtu anatoa kafara, unashindwa kuelewa huyu mtu anawaza nini kwenye kichwa chake. Lakini baadaye nikagundua ni wanadamu tu. Wanadamu wanaweza wakaongea chochote anachojisikia kuongea na ana mtazamo wake anavyoweza kutazama, huwezi kumkataza. Lakini mwisho wa siku naangalia ni nani aliyeniita, ni mwanadamu ama aliniita Mungu? Jibu linakuja, aliniita Mungu. Kama aliniita Mungu, acha nimwangalie Mungu, nisiangalie mwanadamu anaongea jambo gani.
Wakati misiba inaambatana ni mara kwa mara, mlikuwa mnachukua muda gani mpaka kupata mtoto mwingine? Kwa maana labda mtoto huyo amefariki, kwenda kwa mtoto kupata ujauzito mke na mpaka mtoto.
Ilikuwa inachukua muda mfupi kwa sababu unakumbuka kama mama alikuwa ananyonyesha na mtoto akaondoka, ina maana sasa hana tena mtoto. Kwa hiyo wakati mwingine zilikuwa zinatokea tu hata tujui kwamba zinatokeaje, lakini baadaye unashtukia mama tena anamiepa. Kwa hiyo siwezi kukadiria vizuri kwamba ilikuwa inachukua muda gani hasa, kwa sababu kuna zingine zilikuwa zinapangwa, kuna zingine zilikuwa hazipangwi, zilikuwa zinajitokeza tu. Yeah, vitu kama hivyo.
Natamani kujua unawezaje kuhudumu kama mchungaji lakini pia mwimbaji wa nyimbo za Injili? Natamani kujua unawezaje kuhudumu kama mchungaji na mwimbaji.
Hiyo na hudumu vizuri kwa sababu unajua uchungaji na uimbaji ni vitu ambavyo vimeambatana. Hata mbinguni tukienda siku itakuwa ni kuimba. Haya mambo mengine ya kuhubiri na nini vitu vya kawaida. Kwa hiyo mimi hivyo sivitenganishi vizuri kwa sababu ni kitu ambacho kiko pamoja. Na mara nyingi ninapoalikwa labda kwenda sehemu nyingine kwenda kuhubiri, ni lazima naenda nikiwa lazima niimbe na ndio nihubiri. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vinakuwa vinashabiana hivi, siwezi kuvitenga kwamba hiki kikae wapi na hiki kikae wapi. Isipokuwa kuna wakati tu ambao sasa kuna sehemu labda unasema labda wahudumu watu wengine, mimi nasimama tu kama mchungaji. Kwa hiyo yote nayaweka kwa wakati mmoja.
Inspector Harun, mwanamuziki wa Bongo Flava kutoka Temeke, Dar es Salaam.
Aliimba na akapeleka kijembe kwa Mheshimiwa Temba baada ya kuimba nyimbo ya kiroho. Akamuuliza, unaimba mziki kiroho au unaimba upate pesa? Wewe unaimba kiroho au upate pesa?
Haya yako mambo mawili kwa jambo hili moja. Kwa sababu kulingana na utandawazi ulivyo, ni tunaweza tukasema vyote viwili inaenda kwa pamoja, kwa sababu sasa hivi kwa mfano nikiimba sasa hivi nyimbo zangu zinaenda kwenye YouTube. Kwenye YouTube kule kuna malipo lazima nipate. Lakini mimi kwa hali kabisa kutokana ndani yangu siimbi ili nipate hela. Ila sasa hela zinakuja hata kama sikutaka zije, lakini pesa zinakuja. Ila mimi kwa mtazamo wangu sikuimba ili nipate pesa, niliimba kwa ajili ya huduma, ili zile nyimbo zangu zihudumie watu. Lakini pia ili kwamba hizi nyimbo ziweze kuhudumia watu wengi zaidi, pesa inahitajika. Kwa nini? Unajua kuna vitu vinaitwa promo, ndo injili zenyewe hizo. Na injili bila pesa haikai vizuri. Ni lazima kuna mahali utoe pesa injili iweze kufika mbali zaidi. Itabidi utoe pesa ili kwa mfano kama interview kama hizi kwenye vyombo vya habari kama hivi vikubwa kama hivi Global, lazima kuna kitu kifanyike ili hii injili iweze kufika mbali zaidi.
Wanamuziki au waimbaji wa nyimbo za Injili ambao unawapenda na kuwafuatilia mara kwa mara, mtajie majina hayo matatu makubwa ambao nadhani wanafanya vizuri sana kwenye nyimbo za kiroho.
Kutaja majina ya waimbaji ambao wanafanya vizuri zaidi siwezi kutaja kwa sababu kila muimbaji, unajua kila muimbaji amepewa kitu cha kwake na hicho kitu alichonacho ni kizuri pia. Kwa wanaonibariki ni waimbaji wengi sana wa Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo nikisema kuna watu fulani tu nitakuwa nimebagua, kwa sababu watu wana vipawa vingi. Vipawa vingi, na kuna mmoja anaimba kwa namna ya anafanya kama rap, kuna ujumbe pale naopata nasikia vizuri. Lakini kuna mwingine anaimba tu kama R&B nasikia vizuri. Kuna mwingine anaimba hivi, kila mmoja ana ujumbe wa namna yake. Kwa hiyo kila mwimbaji anaimba mimi ananibariki kabisa. Siwezi kusema kwamba ni nani kwamba ndo anafanya zaidi, lakini wote wanafanya vizuri kwa sehemu ya kwake, kwa kadri Mungu alivyompa.
Ni kitu gani ambacho sijakuuliza unatamani kuwaambia Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi wakujue?
Kitu ambacho naweza nikasema labda watu wanatamani watu wakijue, mimi ni mwimbaji lakini pia ni mchungaji, na mimi pia ni mwandishi wa nyimbo, naweza nikaandika nyimbo za watu pia, lakini pia mimi ni mshauri. Kwa upande wa gospel mimi ni mshauri, naweza nikashauri. Lakini pia hapo YouTube, ukiingia YouTube channel yangu naitwa Andrew Kiwelo Official, nyimbo zangu ziko pale. Ukiingia TikTok naitwa Andrew Kiwelo. Kila mahali kwenye hizo media zote jina langu naitwa Andrew Kiwelo. Kwa watu wakiingia hapo kila mahali, TikTok waingie sijui Shazam, waingie sijui Audiomack, waingie sijui wapi, waingie nini, kote naitwa Andrew Kiwelo. Hapo watanikuta, watakuta nyimbo, watakuta hizi story kama hizo watazikuta ziko pale, na unaweza wakabarikiwa pia na wakanifahamu zaidi kupitia hizo nyimbo na kupitia mambo mengine ambayo pia ninafundisha kule.
Kwenye kona ya mtaa umesikia story nyingi sana. Nimepiga story na Andrew Kiwelo. Huyu ni mtumishi wa Mungu, mwimbaji lakini pia baba mchungaji. Amezungumza mengi, kuondokewa na watoto wake 7, lakini Mwenyezi Mungu amembariki na mtoto wa 8 ambaye sasa hivi anaendelea kukua vizuri kweli kweli. Nyuma ya kamera anaitwa Zakaria Master Gamondi. Mimi naitwa Gabi, Mtanzania, African Voice, sauti dumu ya mwanaume, maganda miwa, juice ya parachichi, baba kizazi, zombie, vampire, gatuso, firigisi, ndani michanga, nje nyama, kipande cha ngulu cha jelo, ugali kilo 3 kwetu dagaa, nyama tamaa. Sisi ndio wale ambao tunaoga kama tunamwagilia tofali. Kaa hapo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.